Hello. This government of William Ruto haikuangi na ministers. Yaani namaanisha William Ruto ndiye CS wa kila kitu. Like they are just mentioned, you will only see them when they are sworn in. Wakishaapishwa huwa huwaoni tena, huwasikii tena. They don't attend meetings, they don't make any decision, they don't involve themselves even in affairs touching their ministries. Like for example, we are having problem of Jubaland forces entering our country through Mandera County. But we haven't heard or even seen the CS defense. Soipan Tuya, this woman is the CS defense. Hatujawahi muona, hatujawahi msikia. That issue inaguza ministry yake, but still William Ruto hamruhusu kuongea. Na sio yeye peke yake. All CSs in this William Ruto government, they are just there like scarecrows. They can't move, they can't make any decision, they can't do anything. Everything must start and end with William Ruto. What a government. This is a mongrel of government. Hata wengine hata hatuwajuangi. Tulisahau because hutawahi muona akiongea, hutawahi muona akifanya kazi. Yaani unapewa kazi ya ministry, we kazi yako ni mshahara tu. Hakuna siku utaona CS. Sasa kama saa hii, why is Murkomen talking about Jubaland forces in Kenya and we have CS defense? Why is she not talking? Where is she? Anakuanga wapi? Yeah? Sometimes unaangalianga unashangaa. Hii serikali ya Ruto inaongozwa tu na watu wawili watatu. William Ruto anatumanga tu Murkomen kwa kila ministry. Yaani our CSs wanafanyanga kazi gani? We never see them because I believe kama ni serikali zingine hata nchi ingine, saa hii CS defense angekuwa ashaongea, angekuwa ametupa mwelekeo, ni ukweli ama si ukweli, ama kama ni ukweli, kwa nini wako hapo? Kwa nini forces wa nchi ingine wako Kenya? But hapa Kenya, William Ruto is the CS defense. William Ruto is the CS agriculture. William Ruto is the CS finance. William Ruto is CS everything. Yani everything ni yeye tu anaongeanga, ni yeye tu anafanya, and tutafix hii, tutafix. Hatukatai yeye ni president, he's the head of state and head of government. But ukipea mtu kazi, give them space, let them make decisions, let them speak independently, let them fix things concerning their individual ministries so that hata wewe usikuwe na pressure kila kitu unaulizwa. Like for now, tungekuwa tunaongelea, tunauliza maswali huyu CS Defense Soipan Tuya, lakini haonekani, na sio yeye peke yake, hatuonangi CSs, hata wengine hatuwajui kwa majina. Yeah, in previous governments we could tell every minister in every department, but in this government ukiulizwa tu randomly who is the CS trade, lazima kwanza ufikirie. Ukiulizwa tu randomly who is CS cooperative, yani the last time unawaona ni siku ya kuapishwa. From there you never hear them, you never see them. The next time utawasikia wakifutwa. Utasikia tu wakati wa reshuffle ndio utajua, oh, kumbe kulikuwa na CS huyu kwa hii ministry akapelekwa hii ministry. Come on, Mr. President, give people room, give them freedom to work, give them authority. Yeah, ministers used to be so powerful and they used to shield the government.
But hii serikali yako inakaanga ni wewe, everything begins and ends with you. We have a problem.